Ndio njia pekee. Siku nzima anajaribu kuvunja huo ukuta. Siafikirie njia nyingine sasa.
Hiyo ni kweli mama ndege. Anaweza kujaribu njia tofauti na kujizoesha kwenye njia hizo. Ubongo unaweza kujifunza na kukua. Hiyo inaitwa fikra endelevu.
Kuza ubongo, kuza ubongo, changamoto tatua. Kuza ubongo, kuza ubongo, kweli kujua. Kuza ubongo, kuza ubongo, muhimu kujifunza. Changamoto tatua, ubongo kukuza.
Eti jamani, mnaweza kunielekeza jinsi ya kufika sokoni? Hebu fumba macho yako, kisha fikiria kitu unachotaka kujifunza hasa.
Nataka kujifunza mziki, lakini lugha ya mziki ni ngumu. Noti za mziki zinachanganya kweli. Kuzisoma inahitaji kukuza ubongo. Kusoma muziki ni kazi ngumu, mistari, noti na alama, lakini mtu yeyote anaweza kujifunza. Lakini hiyo sio kazi ngumu kama ukijifunza, kama ukisoma hatua kwa hatua.
Kuza ubongo, kuza ubongo, changamoto tatua. Kuza ubongo, kuza ubongo, kweli kujua. Kuza ubongo, kuza ubongo, muhimu kujifunza. Changamoto tatua,
Ubongo kukuza.
Nimezoea kufaulu hisabati. Sehemu desimali zilikuwa rahisi. Sasa hesabu za asilimia zimekuja. Sizielewi kabisa. Nimeshindwa.
Ukifanya vitu unavyovijua utanizuia mimi kukua. Ukifanya na vigumu, changamoto nitapata. Hizo ndizo chakula hunikuza.
Kuza ubongo, kuza ubongo, changamoto tatua. Kuza ubongo, kuza ubongo, kweli kujua. Kuza ubongo, kuza ubongo, muhimu kujifunza. Changamoto tatua,
Ubongo kukuza.
Sikilizeni nyie, mimi ni mkali wa mpira. Nafunga magoli mengi kwa kutumia mguu wangu wa kushoto, lakini mguu wangu wa kulia, yani siwezi kabisa.
Ukitaka kujenga ujuzi, jaribu sana, fanya mazoezi. Usikate tamaa ukishindwa mwanzoni, endelea kushindwa mpaka umefunga goli. Kuza ubongo, kuza ubongo, changamoto tatua. Kuza ubongo, kuza ubongo, kweli kujua. Kuza ubongo, kuza ubongo, muhimu kujifunza. Changamoto tatua,
Ubongo kukuza.
Hata kama huwezi sasa, wewe jiamini tu. Unaweza kujifunza. Inaitwa fikra endelevu.
Kuza ubongo, kuza ubongo, changamoto tatua. Kuza ubongo, kuza ubongo, kweli kujua. Kuza ubongo, kuza ubongo, muhimu kujifunza. Changamoto tatua,
Ubongo kukuza.
Fikra endelevu.
Mambo, mimi naitwa Mohamed, ni animator. Kuwa animator maana yake ni unatengeneza cartoons. Tangu nilivyokuwa kati ya miaka 12 au 13 nilianza kujifunza kuchora, lakini bado sikuwa vizuri sana kwenye uchoraji. Lakini kipindi kile chote nilichokuwa nikifahamu ni kuwa ili kuwa mtengenezaji cartoon inabidi uwe mchoraji mzuri. So baada ya muda kidogo nikajiunga na chuo cha kutengeneza filamu na nikaanza kuchukua mafunzo ya kutengeneza cartoons. Lakini bado nilikuwa nikipata shida kuzifahamu baadhi ya software zilizokuwa zikitumika kutengeneza cartoons. So sikukata tamaa, niliendelea kutafuta njia tofauti za kujifunza na kuweza kuzimudu zile software na kuwa mtengenezaji cartoons bora, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu. Na hivi sasa ni mtengenezaji cartoons wa Ubongo Kids. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kutokata tamaa na pia kuendelea kujifunza na kuwa na fikira endelevu ili kuweza kufikia malengo yako.
Ukifanya vitu unavyovijua utanizuia mimi kukua. Ukifanya na vigumu, changamoto nitapata. Hizo ndizo chakula hunikuza.
Kuza ubongo, kuza ubongo, changamoto tatua. Kuza ubongo, kuza ubongo, kweli kujua. Kuza ubongo, kuza ubongo, muhimu
Jiamini tu, unaweza kujifunza. Inaitwa fikra endelevu.
Kuza ubongo, kuza ubongo, changamoto tatua. Kuza ubongo, kuza ubongo, kweli kujua. Kuza ubongo, kuza ubongo, muhimu kujifunza. Changamoto tatua, ubongo kukuza.
Hisabati ni nini? Hisabati mikakati, kila siku na kila wakati. Hisabati ni vipimo, urefu na upana. Nani anabisha? Hakuna anayekana. Hisabati ni maneno, herufi na matendo, kuongeza na kutoa. Hayo ndo maisha. Nani anabisha? Hebu jumulisha, toa, gawanya, halafu ezidisha. Umepata jibu? Unaona aibu? Acha wewe. Hesabu zinatibu, hasitaki papara. Fanya taratibu, ukifanya kwa haraka aisee utaharibu. Hesabu ni kila kitu hapa duniani. Unapokula ugali unahesabu matonge, unapotembea unahesabu hatua. Hata naporapo hapa natumia hesabu. Unapoendesha gari unahesabu kilometa. Hujui kilometa na kucheka. Ni hesabu meno basi hapa navocheka. Umepata mangapi? Hebu ufanye hisabati. Hisabati ni maumbo ya urefu na upana na kina. Ndiyo maana tunasema XYZ. Hisabati ni namba za kila siku unatumia kuhesabu hela, kuhesabu kila kitu ndugu yangu. Sasa hebu hesabu madoa yangu kwenye ngozi hapa. Yako mangapi? Napofata majani pia natumia hesabu kule kwenye mti. Umeelewa eh? Haya.